Singida anakufa 4.
Wewe umeumia sana. Tumeumia sababu tulikuwa kuna kitu tunakitegemea. Lakini tunaona tunakikosa.
Sasa unaumia vipi wewe Simba na aliyekufa Singida leo?
Tunatafuta kumfunga Yanga tumuoni. Sababu haya maneno ya mtandaoni yanakera bro. Kila siku unasikia mechi ya 45, 44, 46, hadi zinaenda mbele tu. Tunatafuta kumfunga Yanga, nani anafunga Yanga? Tunatafuta kumfunga Yanga.
Simba mmeshindwa sasa, mnaangalia nani anaweza kuwasaidia.
Yeah, of course tunatafuta kwa sababu hii swala sisi inatukera kwamba kila siku ashinda yeye jamani, kila siku yeye tu bro. Tunatamani tuone mtu mwingine aje amfunge Yanga nani?
Kwa hiyo Singida hii sio ile ambayo mlikuwa mnaitarajia.
Tunaona sijui wenyewe imekuwaje. Wanatembea tembea uwanjani tu. Tumeona Brazil, tumeona sijui mkutano na Kongo imekuwaje Brazil leo? Chali ndugu yangu.
Nyinyi kama waliwapelekea moto hivi Singida afu leo hauoni hiyo.
Tumeona sio siku kweli tukaamia tukaamini na timu bwana, mpaka tumevaa majezi hapa tunakuja uwanjani tunategemea kwamba kweli Yanga leo anakufa au angalau tungeona mechi nzuri, lakini tumeona mechi ya upande mmoja tu.
Unahisi shida ilikuwa nini?
Na hisi wa Kongo wamezidi wa Brazil tu. Yaani tuongee hivyo kwamba wa Brazil wamekutana na Wakongo leo chali.
Kwa hiyo wa Brazil wamezidiwa na Wakongo.
Wa Brazil wamekutana na Wakongo leo. Maana pale katikati pale kufanya wataka wao tu, yule nani yule Bangala kufanya wataka yetu Bangala katikati pale.
Wamechezeshwa ndombolo.
Kweli wamecheza ndombolo. Brazil walikuwa wametepeta kusema hawa Brazil au Wahindi hawa. Lakini na Simba tuliona Brazil, lakini leo nashangaa wale Brazil au Wahindi wale.
Kwa maana hii basi Yanga hamna mtu ambaye anaweza kumfunga. Hakuna timu ambayo inaweza kumfunga Yanga sasa.
Zipo atafungwa tu inshallah. Tuombe Mungu anafungwa Yanga.
Na nyinyi mnajitoa kwenye kumfunga.
Sisi tunamfunga. Sisi hapa, sisi msimu huu tumeanza timu yetu kweli haieleweki. Eleweki nini, mambo mengi, uongozi na wamezingua zingua sana. Hatuna timu sasa hivi. Lakini Yanga anafungika mbele.
Mbele kwa mbele.
Atafungika Yanga inshallah. Atafungika Yanga.